J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Clinton, kuna tetesi ambazo zinaenea hivi sasa, tetesi ambazo zinakuwa kwa ukubwa sana. Zilianza kidogo kidogo baada ya watu kumuona Jean Baleke akiwa kwenye ardhi ya Tanzania, lakini kwa sasa zinakuwa kwa kasi sana, na tunaona zikikuwa kwa kasi kutokana na kuhusishwa na Young Africans kurejea hapa nchini. Lakini kikubwa zaidi alikuwa akihusishwa Jonathan Sowah, huyu kutokea klabu ya Medeama kabla ya kwenda Al Nassr Benghazi. Sasa hii kwanza imekaje kwa Jean Baleke kucheza Young Africans? Kama ikitokea kucheza Young Africans, nafasi yake ipo, lakini wamekuwa wakihusishwa wachezaji wengi. Tunaona mara anatajwa ya Jonathan Sowah, mara dili ya Jonathan Sowah Yanga wameachana nayo kwa sababu wameona namba za Baleke ni nzuri na ana uzoefu na ligi ya Tanzania, lakini pia ana uzoefu na kucheza michezo ya kimataifa wakimpima na Jonathan Sowah. Hizi sajili zimekaaje bwana?
Yes, Babu Ali, moja kati ya kitu ambacho kimeipa Young Africans mafanikio makubwa kwenye misimu ya hivi karibuni ni usajili bora ambao wanaofanya. Wana watu ambao wana jicho la tatu wa kuweza kutazama picha ya msimu husika. Tumeona Young Africans walikwisha kuweza kuwasajili wachezaji wengi zaidi ambao walishapita kwenye ardhi ya Tanzania kwenda kwenye vikosi mbalimbali. Lakini changamoto kubwa zaidi ni kuweza kupambania namba, kwa sababu tumeona Jonas Gerard Mkude bado si regular starter kwenye kikosi cha Young Africans. Tumeona Augustine Okrah ambaye pia alishawahi kupita Simba Sports Club bado si regular starter kwenye kikosi cha Young Africans.
Na inasemekana ameachwa.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni wachezaji wazuri zaidi, na kwa vipindi tofauti tofauti ambavyo wamepita kwenye ardhi ya Tanzania wameweza kuwa na performance bora zaidi. Kwa upande wa Baleke ni mchezaji mzuri kwa kiasi kikubwa sana Babu Ali. Ni mshambuliaji wa kati ambaye ni muda mwingi zaidi yupo kwenye penalty box ya timu pinzani. Na kwa upande wa Miguel Gamondi, formation yake, namna ambavyo anacheza au falsafa yake inamhitaji zaidi mshambuliaji ambaye muda mwingi zaidi atakuwa kwenye penalty box kwa ajili ya kuweza kupachika mabao. Na kwa upande wa Baleke ni mchezaji wa kariba hiyo, kwa sababu Babu Ali ukitazama mabao ya Young Africans msimu huu, mabao ambayo amefunga Stephane Aziz Ki mengi zaidi ya 60% yamemkuta akiwa kwenye penalty box. Lakini pia tutazame mabao ambayo amefunga Mudathir Yahya, mengi zaidi ambayo amefunga ilikuwa ni second ball au ni V-pass ambao inamkuta yeye yupo kwenye penalty box na kuweza kupress na kuweza kupata mabao. Kwa hiyo kwa upande wa Baleke ni mchezaji wa kariba hiyo, si mchezaji ambaye muda mwingi anatamani kuweza kushuka chini kwa kuweza kujoin na viungo washambuliaji kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kushambulia. Ni mshambuliaji ambaye muda mwingi zaidi anastiki katika eneo la penalty box kuweza kusubiria either cross, either second ball, either penetration pass kutoka kwenye eneo la ubunifu la timu husika. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans na imani kama Baleke, kama ambavyo kweli taarifa ambavyo zinazungumzwa na kupitia vyanzo mbalimbali kwamba tayari ni deal done, Baleke ni mwananchi. Kwa hiyo kwenye msimu unaokuja utakwenda kumwona katika uzi wa kijani na njano. Tayari ameshakwisha kupewa mkataba wa mwaka mmoja na wenye kipengele, kama atakwenda kuweza kufanya vizuri zaidi, basi atakwenda kuweza kuongezewa mkataba na kuweza kuboreshewa maslahi ambayo yeye atakwenda kuweza kuyahitaji. Kwa hiyo hapo uongozi wa Young Africans tayari ushakwisha kucheza mechi yao. Imebaki mechi ya mabao kutikisa nyavu pamoja na Baleke. Na Baleke tangu ambao amekuja Simba Sports Club, kwa sababu alikuja katika dirisha dogo kwa mkopo la msimu wa mwaka juzi, Akacheza msimu ukamalizika, akaanza tena msimu wa mwaka jana, hakuweza kuumaliza msimu wa mwaka jana, akarudi TP Mazembe. TP Mazembe wakamtoa tena kwa mkopo kuelekea katika timu ya Al Ittihad. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye msimu wa mwaka juzi, nusu msimu wa mwaka juzi na nusu msimu wa mwaka jana tayari amechangia Simba Sports Club mabao 16. Msimu wa mwaka jana hakumaliza nusu msimu, lakini alikuwa na mabao 8 Babu Ali. Ashumu ameweza kucheza michezo 10 ana mabao 8. Je, angeweza kumaliza msimu? Je, ingekuwaje?
Pengine tungemuona na kina Faisal na Aziz Ki.
Pengine kabisa kabisa kabisa, pengine tungemuona mbali zaidi wa kuweza kupachika mabao zaidi. Pengine naye pia angekuwa ni wapinzani wa Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum kwenye msimu uliomalizika. Kwani mchezaji ambaye kwanza anapenda sana kuweza kufunga kwa kuweza kutumia kichwa, anafunga kwa kutumia mguu, lakini pia ni mchezaji ambaye ana nguvu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuadaa walinzi kuona namna gani pia anakwenda kuweza kushambulia. Lakini pia ni mchezaji ambaye ni penalty taker. Unajua kitu ambacho kwa misimu ya hivi karibuni kwa upande wa Young Africans kinachoathiri ni kutokuwa na wapigaji wazuri sana wa mikwaju ya penalty. Tumeshuhudia kwenye mashindano tofauti tofauti Young Africans ina struggle kwenye upigaji wa penalty. Tumeona katika msimu wa mwaka jana kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, Young Africans walikosa ubingwa kupitia mikwaju ya penalty na Simba Sports Club. Lakini Young Africans tumeweza kuishuhudia imeweza kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kupitia mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaona kabisa Young Africans iliweza kustruggle kuweza kupambana kuweza kutetea ubingwa wao wa kombe la FA kupitia mikwaju ya penalty dhidi ya Azam Football Club. Na tumeona wachezaji wengi wa Young Africans, zaidi ya wachezaji watatu waliweza kukosa mikwaju ya penalty. Na kwenye misimu ya hivi karibuni tumeshuhudia Young Africans walikuwa na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, ni mshambuliaji hatari babu, lakini kwenye upande wa mikwaju ya penalty kwake ilikuwa changamoto. Lakini kwa upande wa Baleke ni penalty taker, ni mpigaji penalty mzuri zaidi. Tumemshuhudia akiwa Simba Sports Club, tumemshuhudia akiwa TP Mazembe, tumemshuhudia akiwa Al Ittihad, kwamba ana ubunifu mkubwa sana kwenye kupiga penalty. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Young Africans watakwenda kuweza kufaidika na Baleke ni kuweza kumpata mpigaji penalty mzuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho watakwenda kuweza kunufaika na Baleke, height yake, ni mchezaji ambaye anakaribia kuwa na futi 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye aerial ball Young Africans kama atakwenda kuweza kuitumia ni rahisi sana wao kuweza kupachika mabao. Kama pasi ambazo anazipigaga Pacome, kama ana chop fulani hivi alafu zinadondoka katika eneo la katikati la mshambuliaji, huenda Baleke akaweza kufanikiwa kwenye hilo. Na Young Africans tetesi pia zinasema kwamba tayari washakwisha kuweza kumalizana na Prince Dube. Kwa hiyo Young Africans inahitaji kuweza kuwa na washambuliaji wa aina nyingi zaidi ili kuwapa option kubwa kwenye michezo tofauti tofauti. Young Africans wapo ligi ya mabingwa na malengo yao kuweza kufika kwenye hatua ya nusu finali. Je, utafikaje katika hatua ya nusu finali? Lazima uwe na squad pana, lakini mbali na kuwa na squad pana, lazima uwe na squad bora zaidi. Anayetoka awe chuma, anaingia awe chuma kweli kweli. Kwa hiyo unaona wanahitaji washambuliaji wenye sifa mbalimbali. Kama Baleke ni mchezaji ambaye anakaa kwenye penalty box, basi kuna michezo ambayo unakutana na wapinzani ambao wanacheza mid block au low block, wanakabia chini zaidi, inakuwa ni ngumu mshambuliaji wa kati kuweza kupata mipira. Kwa hiyo unahitaji kuweza kuwa na dynamic striker, striker ambaye anabadilika kwenye nyakati tofauti tofauti. Na ndio maana tetesi zinahusishwa kwamba Young Africans washakwisha kumalizana na Prince Dube, kwa sababu Prince Dube ana uwezo wa kucheza kutokea katikati, anaweza kucheza kutokea kulia, anaweza kucheza kutokea kushoto. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye si muda mwingi anakaa kwenye penalty box, lakini ni mshambuliaji ambaye anakuja kuconnect na center midfielder pamoja na attacking midfielder, kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kutengeneza hatarishi zaidi. Na unapompata mshambuliaji huyo ambaye anatoka kwenye zoni yake ya penalty box anashuka chini, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza Kuwashusha sasa au kuwavuta walinzi wa timu husika kuweza kupanda na wao kuweza kuachia space ambazo huenda viungo washambuliaji wakaweza kuzitumia ambao wanapitia pembeni, ambao hapo ndo kina Clatous Chota Chama, kina Pacome, kina Max Nzengeli, kwa namna gani ambavyo watakwenda kuweza kupenetrate kwenye ngome ya wapinzani na kuhakikisha kwamba anakwenda kuweza kupeleka madhara. Kwa Young Africans mipango yao naiona kabisa kwamba wanakwenda kuweza kufanikiwa kwa sababu watakuwa na aina ya kila mchezaji, watakuwa na sifa ya kila aina ya mchezaji ambao wanatamani kuweza kuwa nao. Kwa upande wa Chama atakwenda kuweza kuongeza kitu kikubwa sana. Chama mbali na kuwa na utulivu, mbali na kuwa na uzuri mkubwa sana kwenye upande wa creativity, kwenye upande wa ubunifu, lakini pia Chama ni mchezaji ambaye ni fundi sana kupiga kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo mbali na kuwa na Aziz Ki ambaye pia nyakati tofauti tofauti Young Africans ndio alikuwa anapiga mipira iliyokufa, lakini pia anakwenda kuweza kumpata Chama ambaye pia naye atakwenda kuongeza mchango mkubwa sana kwenye mipira iliyokufa. Wenzetu kwenye timu za magharibi tunaona wana wachezaji ambao ni wazuri zaidi kwenye mipira iliyokufa, hususan timu za Kiarabu ukicheza nao uhatari wao mkubwa sana kwenye mipira iliyokufa, kwenye fouls, kwenye kona ni wazuri zaidi, ndio mara nyingi zaidi wanakwenda kuweza kutuadhibu. Kwa hiyo Young Africans nao wamelitazama kwa jicho la tatu ili kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuwapata wachezaji ambao watakwenda kuweza kufanya improvement kubwa kwenye eneo hilo. Kama utakuwa na Chama ambaye pia mara nyingi anapiga mipira iliyokufa kwa kuanzia mipira ya free kick, corner, ni rahisi sana unapokuwa na mshambuliaji kama Prince Dube, kama Baleke ambao ni wazuri zaidi kwenye mipira ya vichwa na timing yao inakuwa ni nzuri zaidi kwenda kuathiri mpinzani. Kwa hiyo unategemea kwamba Young Africans mbali na kuweza kutumia mbinu yao mama kwenye msimu uliomalizika ya kumaliza mapana wa uwanja na kupiga vipas, hivi sasa atakwenda pia kuweza kuongeza au kuimprove kwenye eneo la ushambuliaji kwa kutumia mipira ya vichwa, kwa kutumia mipira iliyokufa ya kona na faulo mbalimbali ambazo atakwenda kuweza kuzipata. Kwa hiyo Young Africans naiona mbali kwa usajili ambao wanakwenda kufanya, kama kweli watakwenda kuweza kumtambulisha Baleke pamoja na Prince Dube.
Kama unavyosema, kama kule utaenda kumtambulisha Baleke na Prince Dube, unaiona vita ya namba hapo, maana inaweza ukasema nani aanze nani abaki nje. Tuache michezo ya kimataifa ambayo unaweza wote ukachezesha, lakini kuna ile michezo mfano unacheza ligi ya ndani hapa, tufanye hata dabi tu basi ya Kariakoo, unaiona vita ya namba hapo, mtu anajiuliza nani aanze kati ya Baleke au Prince Dube.
Yes, Babu Ali, ukihitaji kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi lazima uwe na kikosi kipana, na kikosi kipana hicho Babu Ali kinakwenda kuweza kukupa faida kubwa sana ya wewe kwenye nyakati tofauti tofauti kuweza kuibuka kuwa shujaa. Moja kati ya kitu ambacho naamini Young Africans kwa msimu uliomalizika kimekwenda kuathiri japo si kwa kiasi kikubwa sana kwenye michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kutopatikana kwa wachezaji wao muhimu takribani watatu wa kikosi cha kwanza. Tunaona katika michezo ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, Young Africans walikwenda kuweza kumkosa Khalid Aucho, lakini amekwenda kucheza Jonas Gerard Mkude. Lakini kiuhalisia reality tukitazama performance ya Aucho na performance ya Mkude kuna utofauti mkubwa sana katikati hapa kwenye consistency ya performance. Kwa hiyo unaona Young Africans wamekwenda kuweza kuathirika kwenye hilo. Lakini pia walikwenda kuweza kumkosa Pacome kwa sababu ya injury. Je, unatazama kakosekana Pacome, amekwenda kucheza nani mbadala wake? Akacheza Kennedy Musonda. Kwa hiyo unaona kabisa ubora au product ya Pacome ni tofauti na product ya Musonda kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hii imetokana na nini? Kwamba wachezaji ambao wako nao Young Africans, kuna wengine mchango wao kwenye kikosi umekuwa mkubwa mpaka kupitiliza, na kuna wengine bado walikuwa wanajitafuta kwa sababu performance yao inakuwa ni ya kupanda na kushuka. Leo yuko vizuri, kesho yuko down. Kwa hiyo ndio kitu ambacho huenda Young Africans wamekiona, wamekitazama kwa jicho la tatu zaidi. Lakini pia alikwenda kuweza kumkosa Yao Kouassi, na mara kadhaa tumeona Dickson Job ambaye alikuwa anacheza beki wa kati amelazimika kwenda kucheza beki wa kulia, kwa sababu tazama sasa work rate ya Yao Kouassi na work rate ya Job ni vitu viwili tofauti. Yao Kouassi ana uwezo wa kuweza kukupa advantage kubwa sana timu ambapo inakuwa na mpira na kuweza kukimbia kwa kasi, anaweza kupiga pasi nzuri zaidi, lakini pia ana uwezo wa kuweza kukaba vizuri zaidi. Lakini kwa upande wa Dickson Job ni mzuri zaidi kwenye kuzuia, si kwenye kushambulia. Kwa hiyo kabisa kuna kitu ambacho Young Africans walikimisi katika ule mchezo. Kwa hiyo solution yake ni ipi? Ni kuweza kupata wachezaji kila namba moja kuwa na ushindani mkubwa zaidi ya wachezaji wawili wakipambania hiyo nafasi. Kwa kama katika eneo la mshambuliaji wa kati, Young Africans watakwenda kumsajili Baleke, watakwenda kuweza kumsajili Prince Dube, lakini pale yupo na Clement Mzize.
Bado hapana Clement Mzize.
Unaona kabisa ni washambuliaji watatu ambao wanahitaji nafasi moja. Kwa hata mzaa mzaa utakuwa haupatikani uwanjani kwa sababu anajua kabisa nafasi hii ninayoipata nikikosa, kocha anamuinua mchezaji mwenzangu anakuja kuweza kukava hii nafasi. Kwa hiyo wachezaji watakwenda kuweza kupambana kwa kiasi kikubwa zaidi. Ukitazama kwenye upande wa namba 7 tumeona hivyo hivyo kutakuwa na challenge kubwa zaidi. Kwenye nyakati kadhaa Gamondi akiwa anamtumia tumeona akawa anamtumia Mzize, lakini akawa anamtumia Pacome. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuongezeka kwa Clatous Chota Chama ambaye pia naye ana uwezo wa kucheza katika upande wa kulia, nao pia ni wachezaji watatu ambao pia wanakwenda kuweza kupambana hiyo namba. Ukirudi katika upande wa kushoto, winga wa kushoto, Max Nzengeli ndiye ambaye amekuwa regular starter kwenye kikosi cha Young Africans. Yuko Faridi Musa, lakini pia amekwenda kuweza kuongezeka Chama. Kwa hiyo pia ni challenge kubwa kwa wachezaji kuweza kupambania namba kwa regular starter katika upande wa winga wa kushoto. Eneo la katikati yuko Mudathiri haya namba 8 hiyo. Yuko Chama namba 8 hiyo. Lakini yupo Sure Boy namba 8 hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji pia watatu wanakwenda kuweza kuipambania namba 1.
Pacome hapo ongezeke naye.
Naye kama Pacome atakwenda kutumika kwenye namba 8, pia unaona kabisa ni idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaipambania namba 8. Tukija kwenye eneo la namba 6 yupo Jonas Gerard Mkude, lakini pia yupo Khalid Aucho. Kwa hiyo unaona pia ni namba ambayo pia ina ushindani kwa kiasi kikubwa zaidi kuona namna gani ambavyo watakwenda kutumika. Lakini pia tetesi Young Africans wanamhitaji Adolf kutoka Azam Football Club, naye pia kuweza kucheza katika eneo la namba 6. Ili ni kutengeneza nini? Kutengeneza ushindani mkubwa katika eneo la namba 6. Ukija katika eneo la left full back yuko Kibabage, lakini nyakati kadhaa anatumika Faridi Musa, lakini pia tetesi nasema Boka huenda akatua kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo unaona pia ni kutengeneza challenge kubwa kwa wachezaji kuweza kupambania namba. Ukija fullback ya kulia, Young Africans wana Yao Kouassi, Young Africans wana Kibwana Shomari. Kwa hiyo pia unaona ushindani pia ni mkubwa zaidi katika upande wa fullback ya kulia. Ukija kwenye beki wa kati, Young Africans wana Ibrahim Ahmad Bacca, wana Dickson Job, wana Bakari Nondo Mwamnyeto. Pia unaona pia ni challenge ya kuweza kuipambania namba. Ukija kwenye eneo la goalkeeping,
Gift Fred bado hajaagwa naye.
yes, Gift Fred bado hajaagwa, lakini tetesi pia inasemekana kwamba huenda naye akaweza kuondoshwa kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia eneo la goalkeeping yuko Diarra, yuko Msheli. Pia nao unaona kabisa ni wachezaji ambao watakwenda kuweza kupigana vikumbo kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kupata nafasi ya kucheza chini
Bado tunamsikia Khomeini anakuja.
ya Miguel Gamondi. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Young Africans ni kizuri zaidi kuongeza ushindani kwa wachezaji binafsi, kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kutetea performance yake kuwa na mwendelezo zaidi.
Sisi leo tumehitimisha hivyo, lakini bado tuko hapa, tutazungumza mengi zaidi saa 7 kamili za mchana. Simba Sports Club wanashusha chuma kipya, chuma ambacho cha kuleta majonzi kwa wapinzani wanapotangaza. Takuletea habari hizo kiundani zaidi, pia atachambua ni nani ambaye saa 7 kamili za mchana atatangazwa, lakini pia rekodi zake utazipata hapa Pointi ya Msingi. Endelea kuwa nasi, gusa button ya subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana.
Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.